Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Nakumbuka niliwapa assignment. Bwana Yesu asifiwe. Si ndio eh? Sasa mgeukie jirani yako hapo. Alafu mwambie mstari ulio. Sasa mtu asiposema huo mstari, wewe nyosha tu mkono. Sawa eh? Tadili naye. Kwa sababu tumekuwa na wiki nzima hapo. Mgeukie jirani yako. Kila mtu awe karibu na jirani yake. Haya, mwambie. Wewe unamwambia afu na yeye anakuambia. Alafu kama hajasema nyosha mkono wako. Mbona sio ni mkono wote ulionyoshwa? Kwa kila mtu kafanya hiyo assignment eh? Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Neno ni muhimu sana. Amen. Neno ni muhimu sana. Kwenye kila imani lazima kuwe kuna neno. Jina la Bwana libarikiwe. So tutaenda leo kumuomba Mungu, lakini tutaanza kwanza na maombi ya uponyaji. Bwana Yesu asifiwe. Mtu yoyote ambaye ana shida, sawa eh? Na sio unaumwa tu mafua. Mafua unaweza tu ukaenda kanywa dawa. Lakini kama una shida ambayo unaona unahisi kwamba hii shida lazima Mungu aingilie kati. Bwana Yesu asifiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Tulijifunza wiki iliyopita kwa baada ya yule mwanamke aliyekuwa anatoka damu. Alipoenda kusoma tu ule mstari, akaja akashika pindo la vazi la Yesu na akapona kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama kuna mtu yoyote ambaye ana shida na hiyo shida yamkini imemgharimu kwenda kwa waganga, imemgharimu kwenda kwenye matibabu, kama uko hapa, njoo hapa mbele. Kama una kansa, una kitu chochote, una HIV, una kitu chochote, una fibro, una kitu chochote, nyosha mkono wako, njoo hapa, njoo hapa, tutaenda kuomba wote. Mimi naamini sio kanisa zima litakuja. Wewe ni Bwana uponyaye. Yes.
Bwana mponyaji, oh, wewe ni Bwana
Yes.
uniponyaye,
Imba nyimbo ukimaanisha,
wewe ni Bwana mponyaji,
kwa sababu leo ni siku yako.
ulituma neno lako nipone. Wewe ni Bwana mponyaji, wewe ni Bwana,
Wewe ni Bwana.
wewe ni mfalme, wewe ni Bwana,
Nyosha mikono yenu juu. Nisikilize kwa makini. Sio nikikuombea hapa ukaache kunywa dawa, hapana. Nikikuombea hapa, nenda kacheki kwanza hospitali. Na dokta kisha kuambia kwamba sasa hivi unatakiwa kuacha dawa, unatakiwa kuacha dawa. Bwana Yesu asifiwe. Roho Mtakatifu yuko karibu mahali hapa kwa ajili ya kukuponya sasa. Kwa ajili ya kukuponya sasa. Kwa ajili ya kukuponya sasa. Yes. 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 Wenyesha tu mikono yako juu. Roho Mtakatifu. Roho Mtakatifu. Ninaamini uko pale hapa. Ninaamini uko pamoja na sisi. Kuanzia sasa ninakuruhusu, ninakuruhusu, ninakuruhusu ukapite juu yao, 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 ukapite juu yao. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante Roho Mtakatifu. Asante kwa sababu unapita juu yao. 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 Yes, yes. Hizo roho za kansa, hizo roho za kansa, za HIV, za kansa, za HIV, kuanzia sasa ninaamuru, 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 ninaamuru vikuachie sasa. Vikuachie sasa. Vikuachie sasa. Vikuachie sasa. Vikuachie sasa. Yes. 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 Roho Mtakatifu anapita. Anapita kwa ajili ya kukuponya. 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 Yes, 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 yes. Yes. Ninaona mguu wako ukikuachia sasa. Ninaona mguu wako ukikuachia sasa. Ninaona mguu wako ukikuachia sasa. Ninaona huo mguu wako ukikuachia sasa. Maana hapa nasikia kama kwenye mguu kuna kitu kinaondoka. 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 Yes, yes, yes. Hilo tumbo lako linakuwa vizuri sasa. Huo tumbo lako linakuwa vizuri sasa. Hilo tumbo lako linakuwa vizuri sasa. Hilo tumbo lako linakuwa vizuri sasa. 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 Yes, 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 yes. Kifua chako kinakuwa vizuri, kinakuwa vizuri, kinakuwa vizuri sasa. Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Yes, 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 yes.
Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Wale wenye magonjwa ya kurithi yanaondoka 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 sasa.
Wale wenye magonjwa ya kurithi wanaondoka sasa. Wale wenye magonjwa ya kurithi, wale wenye sukari, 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 wale ambao changamoto yao ni kwenye sukari, wale ambao wana changamoto ya magonjwa ya sukari yanaondoka sasa, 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 yanaondoka sasa. Wale wenye magonjwa ya kisukari, wale wenye magonjwa ya kisukari yanaondoka sasa. Wale wenye magonjwa ya kisukari yanaondoka sasa. Zile sukari za kurithi, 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 zile numbers kwenye sukari, numbers ambazo mara kwa mara zinashuka na kupanda. Ikatarabosoko ribada koribaba baba shakarabada. Magonjwa ya kisukari yanaondoka sasa. Magonjwa ya sukari yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa, yanaondoka sasa. Magonjwa ya mgongo, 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 magonjwa ya mgongo yanaondoka sasa. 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 Wale wanaosumbuliwa na mgongo, wale wanaosumbuliwa na mgongo wanapokea uponyaji sasa, wanapokea uponyaji sasa, wanapokea uponyaji sasa. Wale wanaosumbuliwa, wale wanaosumbuliwa na magonjwa ya mgongo, wale ambao wametayarishiwa operation za mgongo, wale waliotayarishiwa operation za mgongo ili wapate changamoto ya kudumu inaondoka sasa. Magonjwa ya kurithi yanaondoka sasa. Magonjwa ya kurithi yanaondoka sasa. Magonjwa ya kurithi, magonjwa ya mifupa, magonjwa ya mifupa yanaondoka. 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 Wale wanaoteswa na vifua, wanaoteswa na magonjwa ya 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 vifua, hayo magonjwa yanaondoka sasa. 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 Wanaoteswa na allergy, wanaoteswa na allergy, hizo allergies zinaondoka sasa. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Wanaosumbuliwa na magonjwa ya tumbo, wanaosumbuliwa na magonjwa ya tumbo, wale walioandikiwa operation za tumbo, wale wanaoandikiwa operation za tumbo, wanaosumbuliwa na magonjwa ya tumbo, wanaosumbuliwa na magonjwa ya tumbo, wanaosumbuliwa na magonjwa ya tumbo, damu ya mwana kondoo inapita kwenye hayo matumbo, damu ya mwana kondoo inapita kwenye hayo matumbo. Karabasha karaboza korimanda ramashanda ramazokoria korimanda rabashakataya. Wale ambao wana vimbe, vimbe ziyeyuke leo, vimbe zitoke leo, vimbe ziyeyuke, vimbe ziyeyuke, vimbe ziyeyuke, vimbe ziyeyuke, vimbe ziyeyuke, vimbe ziyeyuke. Walioambiwa wana uvimbe, vimbe ziyeyuke leo na kuondoka. Yeye ndio Bwana mponyaji, yeye ndio Bwana mponyaji. Utuma neno lake ili watoto wake wapone. Yeye ndio Bwana mponyaji, yeye ndio Bwana mponyaji, yeye ndio Bwana mponyaji, yeye ndio Bwana mponyaji. Karabashakaramanda. Wale waliopimwa hospitali wakaambiwa ugonjwa huu uko namna hii, Mungu akemee sasa in the mighty name of Jesus. Kwenye huo ugonjwa uliopitishwa na madaktari, kwenye huo ugonjwa uliopitishwa na madaktari, leo kwa damu ya Yesu Kristo hayo magonjwa yaondoke. Ni magonjwa ya kurithi, ni magonjwa kwenye ukoo, ni magonjwa yanayoletwa na umri. Damu ya Yesu Kristo ipite sasa. Ramazanda ramazokoriama korimanda ramazanda ramazata korimanda ramazaka rabasaka. Nguvu ya uponyaji inapita sasa. Ile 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 nguvu ya uponyaji inapita sasa. Kwenye hiyo miili nguvu ya uponyaji inapita sasa. Ile nguvu ya uzima inapita. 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 Wanaosumbuliwa na magonjwa kwenye masikio, wanaosumbuliwa na changamoto kwenye masikio, wanaosumbuliwa na changamoto kwenye masikio, wale ambao wanapatwa na vidonda Kwenye miguu, wanaopatwa na changamoto kwenye miguu, damu ya Yesu na ipite sasa. Wale wanaopata changamoto kwenye mikono yao, damu ya Yesu Kristo ipite sasa. Yeye ndio Bwana mponyaji, yeye ndio Bwana mponyaji. Ulituma neno lake ili watu wapone, ulituma neno lake ili watu wavuke. Karabasha karabosakata, nguvu ya uzima inapita sasa, ile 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 nguvu ya uhai inapita sasa, ile nguvu ya uhai inapita sasa, kinyume na hayo magonjwa, ile nguvu ya uhai inapita sasa, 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 ile nguvu ya uhai inapita, nguvu ya uhai inapita sasa, ile nguvu ya uhai inapita sasa, kinyume na hayo madhaifu, ile nguvu ya uhai inapita sasa, ile nguvu ya uhai inapita sasa, ile nguvu ya uhai, nguvu ya uhai, nguvu ya uhai, nguvu ya uzima inapita, nguvu ya uzima inapita. Yale magonjwa yanakaushwa, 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 hayo magonjwa yanakaushwa. Wengine kila ikifika jioni kuna kelele unazisikia, unakosa hata usingizi. Hayo magonjwa yanaondoka sasa. Wareboshakarabasakataya, hayo magonjwa yanafutika sasa, hayo magonjwa yanafutika sasa, hayo magonjwa yanafutika sasa, hayo magonjwa yanafutika sasa. Damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita. Wale walioandikiwa operation, kumbe ni hila ya adui tu. Damu ya Yesu inapita kwa ajili ya uponyaji. Damu ya Yesu inapita kwa ajili ya uponyaji. Damu ya Yesu inapita kwa ajili ya uponyaji. Yesu Kristo, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumepona. Yesu Kristo, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako tumepona, kwa kupigwa kwako Yesu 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 tumepona. In the mighty name of Jesus, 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 in the mighty name of Jesus. Matokeo yanabadilika juu ya hiyo afya. In the mighty name of Jesus. Matokeo yanabadilika juu ya hiyo afya. In the mighty name of Jesus. Matokeo yanabadilika juu ya hiyo afya. Matokeo yanabadilika juu ya hiyo afya. Korabashakataya. Wanaosumbuliwa na magonjwa ya pressure kwenye macho, wanaosumbuliwa na magonjwa ya pressure kwenye macho, wanaosumbuliwa na magonjwa ya pressure kwenye macho, damu ya Yesu inapita kwenye hayo macho. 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 Wanaosumbuliwa na pressure kwenye macho, wanaosumbuliwa na pressure kwenye macho, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo, kuanzia kwenye utosi mpaka kwenye unyayo wa mguu. Damu ya Yesu Kristo inapita sasa. Damu ya Yesu Kristo inapita sasa. Darabozaka rabazakama korimando roko zika manda rama zata rada korimanda rabo zakaraba. Uhai unapita, uhai ndio huo unatangazwa, uhai ndio huo unatangazwa, uhai ndio huo unatangazwa. Wale ambao wana changamoto kwenye ini zao, wale ambao wana changamoto kwenye figo, wale ambao wameambiwa na homa ya ini, wale ambao wameambiwa na changamoto kwenye figo, damu ya Yesu na ipite, damu ya Yesu na ipite, damu ya Yesu Kristo inapita. Uponyaji ndio huo, uponyaji ndio huo. Uponyaji, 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 healing, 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 healing. Yeye ndio Bwana mponyaji. Healing inapita, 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 healing inapita. Uponyaji unapita, uponyaji unapita, uponyaji unapita, uponyaji unapita leo, uponyaji unapita leo, uponyaji unapita, uponyaji unapita. Damu ya Yesu Kristo inapita leo. Damu ya Yesu Kristo inapita leo. Damu ya Yesu Kristo inapita leo. Damu ya Yesu Kristo, damu ya Yesu Kristo inapita. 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 Damu ya Yesu Kristo inapita kwa ajili ya uponyaji, kwa ajili ya uponyaji kwenye kila sehemu ya mwili iliyokuwa na shida, kwenye kila sehemu ya mwili iliyokuwa na shida, damu ya Yesu inapita kwenye kila sehemu ya mwili iliyokuwa na shida, kwenye kila sehemu ya mwili iliyokuwa na shida. Ndio huo uponyaji wako umepita, ndio huo uponyaji unapita. Wengine tayari uponyaji umepita, wengine uponyaji unaendelea kupita kwao, wengine Uponyaji umepita, wengine uponyaji unaendelea kupita kwao. Yeye ndo Bwana mponyaji, yeye ndo Bwana mponyaji. Wengine tayari uponyaji umepita, wengine uponyaji unaendelea kupita kwao, wengine tayari uponyaji umepita kwao, wengine uponyaji ndio unaendelea. Yes, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu inapita, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya Yesu, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo, damu ya mwana kondoo. Yeye aondoaye dhambi na magonjwa, yeye aondoaye dhambi na magonjwa, anaponya leo, anaponya, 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 anaponya. Kila kiungo kilichokuwa kifanye kazi kwenye mwili na kianze kufanya kazi. Kila sehemu ya mwili iliyokuwa na udhaifu na ianze kuwa sawa sasa. Kila sehemu ya mwili iliyokuwa na udhaifu, kila sehemu ya mwili iliyokuwa na udhaifu ibebe badiliko sasa. Kila sehemu ya mwili iliyokuwa na udhaifu ibebe badiliko sasa. Kila sehemu ya mwili iliyokuwa na udhaifu ibebe badiliko sasa. Kila sehemu ya mwili, kila sehemu ya mwili iliyokuwa imebeba udhaifu ibebe uzima sasa. Kila sehemu ya mwili iliyokuwa imebeba udhaifu ibebe uzima, ibebe uzima, ibebe uzima, ibebe uzima. Mungu, watoto wako na haja ya kupona. Kristo alipofika mahali pale ng'ambo, waliokuwa na haja ya kupona nao walipona. Waliokuwa wamefika wakati wa kupona nao walipona. Damu ya mwana kondoo na ipite sasa kwa habari ya uzima wao, kwa habari ya uzima wao, kwa habari ya uzima wao, kwa habari ya uponyaji, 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 uponyaji.
Shangilie Bwana Yesu kwa makofi. Jina la Bwana libarikiwe. Nenda kacheki, amen. Nenda kacheki. Ninaamini kabisa wiki inayokuja kutakuwa kuna shuhuda kubwa kabisa. Jina la Bwana libarikiwe. Amen. Basi tusimame. Ile assignment ambayo nilikupa kwa kitu chochote ambacho kinakukwaza wewe, ambacho unatamani kuvuka kwenye hicho, Bwana Yesu asifiwe. Una muda wa dakika 15 wa kuomba. Amen. Jina la Bwana libarikiwe. Baada ya kuomba, sisi tutapita tutakuwekea mikono. Lakini una dakika 15 za kuomba. Kama alikuwa ni mashetani, Mungu ataenda kukufungua. Bwana Yesu asifiwe. Kama ulikuwa unataka kupata kazi, Mungu ataenda kukupa hiyo kazi. Kama anataka kupata tenda, Mungu ataenda kukupa hiyo tenda. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kuna muda wa dakika 15 wa kuomba, wa kumwambia Mungu, sasa hivi ndo nimekuja mbele zako na hichi kitu changu ambacho kinanitesa sana. Jina la Bwana libarikiwe. Jina la Bwana libarikiwe. Basi tuimbe nyimbo kwa kuabudu kwa ufupi, alafu tutaingia kwenye hayo maombi. Karibu.
Twakupa utukufu
Yes.
na heshima, twainua mikono yetu, twalisifu jina lako, twakupa utukufu na heshima. Oh, twainua mikono yetu, twalisifu jina lako, wewe ni mkuu, watenda maajabu.
Yes.
Kwenye maombi, mweleze Mungu juu ya lile jambo ambalo linakusumbua sana. Mweleze Mungu juu ya lile jambo, mweleze Mungu juu ya lile jambo. Mweleze Mungu juu ya lile jambo linalokusumbua sana, linalokusumbua sana. Yes, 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 yes. Unazo dakika 15, unazo dakika 15, unazo dakika 15 za kuomba. Unazo dakika 15 za kuomba. Kama ulikuwa upati kazi, kama ulikuwa upati promotion, kama ulikuwa upati wateja, wewe nenda kamweleze Mungu. Wewe nenda kamweleze Mungu. Natamani kukusikia ukiomba. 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 Yes, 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 yes. Ni jambo gani ambalo linamshinda Mungu? Ni jambo gani ambalo linamshinda Mungu? Tumejifunza kwa habari ya imani na imani. Yes, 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 yes. Imani na ufahamu. Imani na ufahamu. Imani na ufahamu. Imani na ufahamu. Kipindi hichi ndicho cha Mungu kujibu wewe. Kipindi hichi ndicho cha Mungu kujibu wewe. Rakazataka rabazatakaya. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Rakazataka rabazetekea. Jotokorabazaka. Yes, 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 yes. Yamkini ni tenda ambazo zinakusumbua. Haupati tenda kwenye kampuni yako. Haupati tenda kwenye kampuni yako. We nenda kamwambie Bwana. We nenda kamwambie Bwana. We nenda kamwambie Bwana. We nenda kamwambie Bwana. Jitakarabazatakaya. Jotokoramandekea. Jetekeramandekерabazaka. Jotokokokokokokoko. Zatakatakatakatakatakata. Jetakatakatakatakatakata. Rokokokokokoko zekeraba. Jetayaba. Jetayaba. Arozipia. Rapasakaraba. Yamkini upati mwenzako kwa ajili ya kuingia naye kwenye ndoa. Yamkini upati mwenzako kwa ajili ya kuingia naye kwenye ndoa. Raba zeke raba. Wewe nenda tu mbele za Bwana. Wewe nenda tu mbele za Bwana. Wewe nenda tu mbele za Bwana. Rekazetea, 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 rekazetea. Jete kete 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 kete. Rabazataka rabazaka. Joto koko koko koko. Rabazetekeaba. Yes, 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 yes. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Jambo gani ambalo ni gumu kwako? Jambo gani ambalo ni gumu kwako? Jambo gani ambalo ni gumu kwako? Rakazeteke rabasaka. Rakazotokoraka. Yes, Mungu ana neno la mwisho. Mungu ndio anaye neno la mwisho. Mungu ndio anayejua mwisho wako. Rapazeke rabasaka. Rakasaka raba. Jotokokoko raba. Rakasaka rama ndokoseke. Jatakakakaka. Yes, endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Zimebaki dakika 10 tu. Zimebaki dakika 10 tu. Zimebaki dakika 10 tu. Zimebaki dakika 10 tu. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Jotokorabazekea. Jatakatakatakata. Rapasekera mandokosheke. Mkumbushe Mungu kwa habari ya huo mstari ulionao. Mkumbushe Mungu kwa habari ya huo mstari ulionao. Mkumbushe Mungu kwa habari ya huo mstari ulionao. Rapasaka, rekaseke, rabazekia, rokozotokoraba, zeta kata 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 kata, jotoko toko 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 to, rabazekea. Yes, yes, yes. Mkumbushe Bwana, mkumbushe Bwana juu ya huo mstari ulionao. Rapasakara. Sio tu kwamba una imani, ila una maandiko, unayo maandiko, unayo kitu Mungu ambacho amekisema, unacho kitu ambacho Mungu amekisema. Itazekia, jetakaya, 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 Zatakaramandekea. Ora tata tata tata. Ora tata tata. Ora tata tata. Ora tata tata. Yes, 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 yes. Rekazoto bragia. Manto rabia rokaria. Azuta rabaya. Rekazetekera. Azuto yabakaya. Jeta kata kata. Rebazetekera basaka. Jeta kata kata kata. Aropazatea. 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 Endelea kumsihi Mungu. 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 Rapa zakaramando koshekeraba. Yes, yes, yes. Rapa zete kete kete kete. Rapa zekete kete kete. Rapa zete kete kete kete. Raba zete kete kete kete. Raba zete kete kete kete. Kia raba zakata kata ka. Jeta kata kata kata. Jeta kata kata kata. Yes, yes, yes. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Endelea kumwambia Mungu. Rapazata kata kata kata. Zimebaki dakika 5 tu. Zimebaki dakika 5 tu. Zimebaki dakika 5 tu. Zimebaki dakika 5 tu. Rekazete keraba shekeraba. Roko koko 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 koko. Rekazete kete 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 kete. Japra kate kete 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 kete. Rapa kata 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 kata. Yes, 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 yes. Endelea kumwambia Bwana, endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Ni wakati wako sasa wa kupokea. Ni wakati wako sasa wa kupokea. Kile kitu ambacho kilikuwa kinakutatiza kwa muda mrefu, ni wakati wako wa kukipokea sasa. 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 Yes, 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 yes. Ni wakati wako wa kukipokea sasa. Ni wakati wako wa kukipokea sasa. Unazo dakika 4 zimebaki. Unazo dakika 4 zimebaki. Unazo dakika 4 zimebaki. Unazo dakika 4 zimebaki. Jata kata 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 kata. Ora pata kata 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 kata. Reka seke rebe soko raba. Yes, yes, yes. Yamkini kuna kitu kilikuwa kinakuzuia usipate mtoto. Wakati wa kupata mtoto ni wakati huu sasa. Ndio wakati huu sasa. Ndio wakati huu sasa. Ndio wakati huu sasa. Raka zata karabazaka. Zoto koko koko koraba. Zeta kata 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 kata. Zete kete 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 kete. Raba zetekea. Raba zetekea. Raba zetekea. Raba zetekea. Unazo dakika 3 zimebaki. Unazo dakika 3 zimebaki. Unazo dakika 3 zimebaki. Yes, yes, yes. Yes, yes, yes. Reka zotoko ramandekea. Zika taka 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 taka. Ora pasaka rabasaka rabasaka. Ora pasaka ramando. Joto rabasekea. Yes. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Endelea kumwambia Bwana. Unazo dakika 2 zimebaki. Unazo dakika 2 zimebaki. Unazo dakika 2 zimebaki. Rapazete kerabasakaramando. Rika zotoko rabazatakea. Rekasata karabasaka. Yes, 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 yes. Endelea kumsihi Mungu, endelea kumsihi Mungu. Sisi tukipita tu huko tutakwambia we receive it. Kile Mungu anataka kukupa ukakipokee sasa. Ukakipokee sasa. Yes. Sisi tutakwambia wewe receive it, receive it, receive it, receive it. Rapa seke ramandoko shekaraba. Reka sakaramandoko seke rabazeke. Rabazata karamandoko shekeraba. Raka kaka kaka. Yes. Zimebaki dakika mbili. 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 Endelea kuomba. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba ukiwa umesimama. Endelea kuomba ukiwa umesimama. Endelea kuomba ukiwa umesimama. Endelea kuomba ukiwa umesimama. Nisikilize, sisi ukija tunatamka tu neno moja, receive it according to your faith. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo endelea kuomba, endelea kumwamini Mungu kwa kile kitu ambacho unakitaka. Endelea kumwamini Mungu kwa kile kitu ambacho unakitaka. Rapa seke ramando kosheke.
Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kumsihi Mungu. Endelea kumsihi Mungu juu ya hiyo breakthrough. Endelea kumsihi Mungu juu ya kazi yako. Endelea kumsihi Mungu juu ya biashara yako. Endelea kuzungumza na Mungu, endelea kuzungumza na Mungu. Endelea kumsihi Mungu juu ya hiyo breakthrough ambayo unataka iachilie siku ya leo. Akadhihirishe kwako kwamba anasikia maombi yako. Akadhihirishe kwako kwamba anasikia maombi yako. Endelea kuzungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Zungumza naye, zungumza naye. Yes, zungumza naye. Zungumza naye juu ya hiyo breakthrough unayoitamani kwenye ndoa yako. Zungumza juu ya hiyo breakthrough unayotaka kwenye uzao wako. Zungumza naye, zungumza naye, zungumza naye. Hapa upako wake uko kwa ajili ya kukusaidia. Nguvu yake na uwezo wake uko kwa ajili ya kukuvusha. Uko kwa ajili ya kukusaidia. Uko kwa ajili ya kukupigania. Mwambie Bwana nisaidie, nisaidie, nisaidie. Endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba, endelea kuomba. Endelea kuomba juu ya hiyo breakthrough ambayo unatamani kuiona ndani ya mwezi huu wa tatu, kabla huu mwezi haujaisha. Mwambie Mungu natamani kuona breakthrough. Nione hii breakthrough katika maisha yangu. Ikadhihirike katika maisha yangu. Ikadhihirike katika ndoa yangu. Ikadhihirike katika watoto wangu. Ikadhihirike kwenye biashara. Omba, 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 omba. Usiache kuomba, usiache kuomba, usiache kuomba. Kama umeshaombewa mshukuru Mungu. Mwambie Mungu asante. Kama hujaombewa bado mwambie Mungu nataka kuona udhihirisho wa uwezo wako katika maisha yangu. Nataka kuona mabadiliko katika maisha yangu. Leo siondoki bila kunigusa. Sitaondoka kabla hujanigusa. Mwambie Mungu zungumza na mimi, zungumza na mimi, zungumza na mimi. Zungumza na mimi Bwana leo hii, huu upako, hii anointing ambayo iko hapa isinipite, ikaachilie breakthrough, ikavunje kila mipaka, ikaondoe kila mipaka katika maisha yangu, ikanipe breakthrough kwenye uchumi wangu, ikanipe breakthrough kwenye kazi yangu, ikavunje kila laana ambayo imekuwa ikinisumbua muda mrefu. I want you to pray. Mwambie Mungu akusaidie. Leo hautaondoka bila kuguswa. Huo mkono wake, hiyo anointing ikuguse. Usiondoke kama ulivyokuja. Usiondoke kama ulivyokuja. Yule mwanamke akawa na imani akasema nikishika tu pindo lake. Mwambie Mungu mkono wako ukinigusa tu, ninajua ni breakthrough yangu. Mkono wako ni breakthrough yangu. Mkono wako ni breakthrough yangu. Mkono wako ni uponyaji wangu. Mkono wako, najua sio mkono wa mtumishi ambao unanigusa leo. Mwambie Mungu asante kwa wale ambao wameshaguswa, lakini kwa wewe ambao unaendelea kuomba, omba, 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 omba. Mwambie Mungu I'm not living the same. Siondoki kama nilivyokuja. Siondoki leo hii kama nilivyokuja. Leo hii sio mkono wa mtumishi, ni mkono wako. Mkono wako uende katika kijiji ambacho kinanishikilia, itoe mababu, itoe mabibi. Mwambie Mungu leo hii siondoki. Siondoki na huu ugonjwa. Siondoki na huu ugonjwa. Siondoki na hii tabu ya fedha. Siondoki na hii mikopo. Siondoki na hii kudaiwa. Siondoki leo hii. Huo mkono wako leo hii kaachilie breakthrough ya kwamba nikaweze kulipa yale madeni. Yale madeni nayodai nikalipe. Siondoki leo hii bila breakthrough. Ile breakthrough kwa ajili ya biashara yangu. Mungu leo hii siondoki bila kupata mtaji wa biashara. Siondoki bila ongezeko la wateja. Siondoki bila promotion. Siondoki leo hii bila kusogezwa kwenye ile nafasi yangu ya kazi. Siondoki leo hii bila uzao wangu. Siondoki leo hii bila breakthrough ya ndoa. I want you to pray, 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 pray. Mwambie Mungu niguse leo. Niguse leo. Niguse leo.
Leo, niguse leo. Ukinigusa unagusa biashara yangu, ukinigusa unagusa kazi yangu, ukinigusa unagusa uzao wangu, ukinigusa unagusa familia yangu, ukinigusa unagusa kampuni yangu. Mwambie Mungu leo siondoke, siondoke bila anointing yako, siondoke bila breakthrough yako, siondoke bila uponyaji wako, siondoke bila breakthrough yako yangu ya ndoa, siondoke leo Bwana. Leo niguse, leo niguse, leo niguse, leo niguse. Leo badilisha maisha yangu, leo badilisha maisha yangu, leo badilisha maisha yangu. Huo mkono unaonigusa leo hii, huo ni muujiza wangu, ni ule muujiza nilikuwa nasubiri muda mrefu. Leo hii siondoke bila muujiza wangu wa ndoa, siondoke bila muujiza wangu. Kuna watoto wangu wanaumwa Bwana, siondoke bila breakthrough ya uponyaji, siondoke bila muujiza wangu, siondoke leo hii Bwana, niguse, niguse leo hii Bwana, niguse leo hii Bwana, niguse leo hii Bwana, niguse Bwana nipate promotion, niguse Bwana nipate promotion, niguse Bwana nipate promotion, niguse nipate kibali kazini, niguse nipate kibali kazini, niguse Bwana leo hii, niguse leo hii Bwana, siondoke, siondoke, siondoke Bwana. Ninajua kuna sheria, ninajua kuna mipaka nimewekewa, lakini leo hii nasimama kama yule mwanamke aliyekuwa anajua kwamba kwako wewe Bwana tu kuna breakthrough yangu, kwako tu Bwana kuna breakthrough yangu. Leo hii nasimama kama yule mwanamke nikitambua kwako tu Bwana, hakuna kwengine Bwana. Leo niguse, leo niguse, leo niguse, leo niguse. Leo Bwana kuwa karibu yangu zaidi, kuwa karibu yangu zaidi ya Bwana. Yule mwanamke alikufuata, lakini leo hii Bwana umenifuata wewe, umenifuata wewe Bwana. Niguse, niguse, niguse. Ninafungua moyo wangu kupata breakthrough. Leo Bwana umekuja kwangu. Yule mwanamke alikutafuta, alipenyeza kukupata, lakini leo hii Bwana umeniheshimisha. Umekuja kunigusa wewe, umekuja kunitafuta wewe, umekuja kuleta breakthrough wewe Bwana. Leo hii Bwana niko tayari, uniguse, uniguse, ubadilishe maisha yangu, uniguse, ubadilishe uchumi wangu, uniguse Bwana, niguse, uniguse, ufungue ufahamu wangu Bwana. Leo hii Bwana niguse, nibadilishe maisha yangu, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu. Haujabeba tu upako wa healing, lakini Bwana najua ndani yako kuna uzima. Ukaachia uzima kwenye biashara yangu, uachie uzima kwenye kampuni yangu, uachie uzima kwenye ndoa yangu, uachie uzima kwenye afya yangu, uachie uzima kwenye familia yangu. Leo Bwana hii umeshuka kwa ajili yangu, umeshuka, umetoka kwenye kiti chako Bwana. Leo hii umekuja kukutana na mimi. Leo hii Bwana nisiondoke kama nilivyokuja, nisiondoke kama nilivyokuja Bwana. Niguse, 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 niguse kwenye kila eneo la maisha yangu, niguse Bwana. Leo hii Mungu nataka uniguse kila eneo la maisha yangu, kila eneo la maisha yangu. Niguse Bwana, gusa ndoa yangu Bwana, gusa ndoa yangu Mungu tuweze kuelewana zaidi, gusa ndoa yangu kuwa na upendo zaidi, gusa ndoa yangu kuwa na mshikamano zaidi, gusa ndoa yangu Bwana tuone ongezeko la uchumi, ongezeko Bwana la uzao. Bwana siku ya leo niguse, niguse Bwana, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu, badilisha maisha yangu. Leo hii Bwana niguse, niwe na amani kwenye familia, niguse Bwana, niwe na breakthrough ya amani kwenye familia yangu Bwana, niguse, niguse Bwana, niguse nielewane na mama yangu, niguse nielewane na baba yangu, niguse nielewane na mume wangu, niguse nielewane na mke wangu Bwana, niguse siku ya leo, niguse watoto wangu waniheshimu, niguse watoto wangu wawe na adabu ya Bwana, waguse Mungu, niguse mimi, utagusa watoto wangu. Ukinigusa mimi ya Bwana, utakuwa umegusa watoto wangu Bwana. Niguse, niguse, niheshimike, niheshimike kwenye nyumba yangu, niheshimike kwenye jamii, niheshimike ofisini, niheshimike kwenye biashara yangu Bwana. Leo hii niguse. Kama umeshaombewa, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu kwa kitu alichokifanya. Mshukuru Mungu kwa namna ambavyo ameshuka kwa ajili ya kukutana na wewe. Lakini kama hujaombewa, endelea kumsihi Mungu ya kwamba leo hii usiondoke the same. Usiondoke kama ulivyokuja. Usiondoke kama ulivyokuja, usiondoke. Kama ni mfanyabiashara aguse. Kama ni mfanyabiashara aguse upate wateja zaidi. Aguse unaongezeko. Aguse uvuke mipaka. Aguse upate hiyo passport, hiyo visa. Akuguse upate hiyo visa kwenda kimataifa. Akuguse hiyo biashara expand. Aguse hiyo kampuni yako ijulikane. Aguse, akuguse, akuguse. Mwambie leo hii ule upako wa Bwana. Leo hii ule upako wa Bwana. Leo hii ule upako wa Bwana Usinipungukie. Bwana nijaze zaidi. Mimi nataka expansion ya Bwana. Mwambie Mungu niguse, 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 niguse. Niguse leo hii Bwana. Niguse leo hii Bwana. Niguse leo hii Bwana. Ule neema, ile neema, ile upako ambao Mungu ulitumia kumponya yule binti, Bwana niguse. Ninajua kwamba Mungu ulienda kwa ajili ya uponyaji, lakini bila ule upako ulikuwa na nguvu ya kufufua Bwana vyote ambavyo vimekufa kwenye maisha yangu. Mungu ukinigusa vitafufuka. Ukinigusa vitafufuka. Ukinigusa vitafufuka. Mungu nataka I touch. I want a touch ambayo ina healing. I want a touch ambayo inaweza kufufua vilivyokufa kwenye maisha yangu. I want you to pray. Pray, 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 pray. Pray, mwambie Mungu akuguse. Kwa wale ambao wameshapokea breakthrough, mwambie Mungu asante. Asante kwa kuwa Mungu umefuta machozi yangu siku ya leo. Asante kwa kuwa leo Mungu unaenda kuniheshimisha. Asante Bwana kwa kuwa ile promotion sasa naenda kuketi. Naenda kuketi kwenye ile promotion. Baba ninasema asante. Asante kwa kuniheshimisha. Asante kwa kunipenda. Umeshuka leo hii kwa ajili yangu. Umeshuka kukutana na mimi. Kama bado hujaombewa, omba, omba kwa ajili ya breakthrough. Omba kwa ajili ya breakthrough. Omba kwa ajili ya breakthrough. Kwenye familia omba kwa ajili ya breakthrough. Kwenye kazi omba kwa ajili ya breakthrough. Mwambie Mungu leo hii siondoke. Siondoke kama nilivyokuja. Siondoke kama nilivyokuja. Siondoke kama nilivyokuja. Omba, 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 omba. Mwambie Mungu leo hii niguse. Niguse Bwana nikaonekane. Niguse Bwana nikasikilizwe kazini. Niguse Bwana nikasikilizwe nyumbani kwangu. Niguse Bwana nikapata wateja. Niguse Bwana kampuni yangu ikajulikane. Niguse Bwana nikapata ile tenda kazi. Niguse Bwana, niguse Bwana. Nikifanya marketing ya Bwana biashara yangu ionekane. Nikifanya marketing kampuni yangu ionekane. Niguse nipate favor, nipate ile tenda ya kazi. Bwana niguse leo hii. Niguse Bwana, niguse. Ninatamani wateja zaidi kwenye biashara, niguse. Ninatamani Bwana favor zaidi kwa bosi wangu, niguse. Ninatamani Bwana kusikilizwa. Kuna mawazo ambayo Mungu amenipa lakini hayapenyi kwa bosi wangu. Ni Bwana nipe kibali, nipe kibali, nipe kibali. Nipe kibali cha kusikilizwa Bwana. Nipe kibali cha kusikilizwa Bwana. I want you to pray. Omba, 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 omba. Omba kwa ajili ya breakthrough yako. Omba kwa ajili ya breakthrough yako. Omba kwa ajili ya breakthrough yako. Kama umeshaombewa, mshukuru Mungu. Mshukuru kwa matendo makubwa aliyofanya katika maisha yako. Mshukuru kwa breakthrough ya uzao. Mshukuru kwa ajili ya breakthrough ya uzao. Mshukuru Mungu kwa ajili ya breakthrough ya familia. Mshukuru Mungu kwa ajili ya breakthrough ya uchumi. Kuna wengine ni madeni, madeni, madeni hamwezi kulipa. Leo hii huo mkono ukaachilie breakthrough ya uwezo wa kulipa kila deni, kila deni. Lakini wale unaowadai leo hii huu mkono ukakupa breakthrough, wakakulipe, wakakulipe. Kila ambaye unamdai akakulipe. Wale ambao umewakopesha wakulipe, walipe madeni yao, walipe madeni yao, walipe madeni yao. Omba, omba, omba. Mwambie Mungu anahitaji breakthrough, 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 breakthrough. Ninahitaji mtaji wa biashara. Mungu nipe breakthrough. Nikienda benki wanipe mkopo. Nikienda Bwana anipe mkopo ambao nitaweza kurudisha, nitaweza kurudisha, nitaweza kulipa. Bwana ongoza hatua zangu. Leo hii Bwana nipe breakthrough. Nipe breakthrough Bwana. Nipe breakthrough Bwana. Ninajua kwamba yule mwanamke alivyokuwa anakuja kwako, Mungu ulikuwa kwenye movement. Mungu ulikuwa unatembea Bwana. Ninahitaji hatua hata mimi Mungu. Ninahitaji hatua zaidi. Ninahitaji hatua zaidi. Ninahitaji hatua zaidi. Bwana, huu mkono ukanipe hatua zaidi. Ukanipe hatua zaidi. Ukanipe hatua zaidi. Ukanipe hatua zaidi. Na ukanipe ongezeko. Na ukanipe ongezeko. Na ukanipe breakthrough. Hata kama umeshaombewa, hapo ulipoomba, omba, omba. Kuna maombi ambayo Mungu ananiongoza niombe, omba. Mungu nisaidie, Mungu nisaidie, Mungu nisaidie. Nisaidie nione breakthrough. Nisaidie nione breakthrough ya promotion. Nisaidie nione breakthrough ya promotion. Nisaidie nione breakthrough. Nisaidie Bwana. Leo hii Mungu siondoke. Siondoke bila hatua zaidi. Siondoke bila hatua zaidi ya uchumi. Siondoke bila hatua zaidi. Siondoke Bwana. Siondoke bila hatua zaidi ya afya njema. Siondoke bila hatua zaidi ya afya njema. Leo hii Bwana niguse. Niguse Bwana. Natambua pia kuna malaika zako Bwana wako hapa kwa ajili ya kunisaidia, wako hapa kwa ajili ya kunivusha. Bwana niguse siku ya leo, nisogeze hatua moja zaidi, nisogeze hatua moja zaidi Bwana, nisogeze kwenye kazi, nisogeze kwenye kazi, nipe nguvu zaidi ya kufanya kazi, nipe nguvu zaidi ya kufanya kazi, nipe nguvu zaidi ya kufanya kazi. Bwana, na tabia kuchoka, kila nikiamka nachoka. Bwana nipe uwezo na nguvu Kufanya kazi ya Bwana. Leo hii niguse, leo hii niguse, nipe nguvu mpya ya kufanya kazi, nipe kutamani kufanya kazi, nipe kutamani kufanya kazi. Bwana, nipe kutamani. Umenipa Bwana mawazo ya biashara, niwezeshe Mungu niweze kuanzisha biashara, nikijaribu nashindwa. Bwana niwezeshe, hii anointing niwezeshe Bwana, niweze kuanzisha biashara, niweze kuanzisha kampuni, niweze kufanya maamuzi. Bwana nisaidie. Msi Mungu, msi Mungu, msi Mungu. Mwambie Mungu akusaidie, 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 akusaidie uone breakthrough. Leo hii uone breakthrough kwenye maisha yako. Ule uhalisia wa breakthrough kwenye maisha yako. Ule uhalisia wa breakthrough kwenye maisha yako. Adhihirishe kwako ya kwamba leo amekutana na wewe. Amekutembelea siku ya leo. Amekutembelea siku ya leo. Amekutembelea siku ya leo. Mwambie Mungu ajidhihirishe kwako. Ajidhihirishe kwako. Ajidhihirishe kwako siku ya leo. Ya kwamba ukitoka leo hii, yule ambaye anatakiwa kupigia simu akupigie simu, ile divine connection unayohitaji leo hii ukakutana nayo katika wiki hii, ukiipate, ukapata ile divine connection. Kuna watu hapa wamekuwa wakisubiri simu ambayo ina breakthrough katika maisha yao. Hiyo phone call imebeba breakthrough kwenye maisha yako. Mwambie Mungu, yule ambaye anatakiwa kunisogeza, ulioipa instruction na kunisogeza, ulioipa instruction na kunisogeza hatua moja kwenda nyingine, Bwana mimi sijui alipo, aidha kaskazini au kusini, lakini Bwana leo hii ninavyoondoka, ile simu ikapigwe, yule anatakiwa kunitafuta nitafute, yule anatakiwa kuingia business na mimi contract aje nitafute. Bwana, nimemtafuta kwa muda mrefu hapokei simu zangu, nimemtafutia muda mrefu Mungu hapokei simu zangu, lakini Bwana hii ninavyotoka leo, Bwana, yule ambaye amebeba breakthrough yangu, Mungu akanitafute, Bwana akanitafute. Mungu, najua habari ya mamajusi, Mungu uliongoza mpaka akamtafuta Yesu alipo. Bwana hii Mungu nakusihi, ile nyota yangu ikaangaze Bwana, ile nyota yangu ikaangaze Bwana. Leo hii Mungu, ile nyota yangu ikaangaze. Yule ambaye amebeba breakthrough yangu, yule ambaye amempa instruction ya kuachilia breakthrough katika maisha yangu, Mungu akaone nyota yangu, akapate jina langu, hilo jina likae kwenye wazo wake. Mungu tukakutane, ili Mungu atende kusudi lako. Omba, mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Mwambie Mungu akusaidie. Kuna watu hapa hata mabosi wenu hawajui mko kazini. Mwambie Mungu, mimi nataka favor na bosi wangu. Nataka bosi wangu ajue kazi ambayo ninaifanya. Nataka ajue niko hapa ninafanya kazi. I want him to be aware of what I do, oh God. Mwambie Mungu, hichi kibali unachokiachia siku ya leo Bwana, kiambatana na mimi kwenye kazi yangu. Yule bosi ambaye yuko responsible kunipa promotion, Mungu, ile promotion ambayo anasita kunipa, Baba, hii nguvu ikamguse, ikamguse, asilale me Bwana mpaka asaini ile promotion kwa ajili yangu. Mungu, nakusihi siku ya leo, wale ambao Mungu natakiwa niingie contract nao, lakini Mungu anakuwa na delay, Bwana, hii anointing Mungu ikanipa speed, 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 ikanipa speed kwenye kazi, ikanipa speed kwenye promotion, ikanipa speed Bwana. Tazama Mungu, ni muda mrefu nimetafuta kazi, lakini Bwana nakusihi hii breakthrough ikanipenyezesha kwenye kazi, ikanipenyezesha kwenye kazi, ikanipa breakthrough ya kazi, ikanipa breakthrough ya kazi. I want you to pray. Mwambie Mungu akusaidie, akusaidie. Yule mwanamke alipata upenyo katika wengi. Kuna CV nyingi sawa zimetumwa kwenye kampuni, lakini CV yako ikakaa kwenye meza ya bosi ambaye anatakiwa akupe kazi. Mwambie Mungu, najua kuna CV nyingi zimeenda kwenye makampuni, lakini Mungu nipenyezeshe katikati ya CV nyingi, nipenyezeshe Bwana. Hii nguvu yako Mungu kanipe kibali katikati ya wengi Bwana wanaotafuta kazi, ukanipe kazi katikati ya kampuni chache ambazo zipo, mimi Bwana ukanichagua kufanya kazi. Mungu ninakusihi leo hii, hii anointing ambayo Mungu ameachilia siku ya leo, ninajua ni kwa ajili yangu, ninajua kwa ajili ya breakthrough yangu. Mungu siondoke kama nilivyokuja leo hii. Leo hii naondoka na promotion yangu, ninaondoka ya Mungu na financial breakthrough. Asante Mungu. Kama umepokea breakthrough, mwambie Mungu asante. Asante kwa ajili ya breakthrough ya ndoa.
Asante kwa ajili ya breakthrough ya uzao. Asante kwa ajili ya breakthrough ya uchumi wangu. Asante kwa ajili ya breakthrough ya uponyaji. Kuna neno ambalo unaweza kumwambia Mungu kwa ajili ya asante. Asante kwamba leo hii amekutana na wewe. Asante leo hii kwa kuwa ameshuka na malaika zake wako kwa ajili kukusaidia. Una jambo la kusema mbele za Mungu. Mwambie Mungu asante. Sina cha ziada cha kukupa, lakini pokea haya maneno yangu ya shukurani. Mwambie Mungu asante, asante. Asante kwa wema wako katika maisha yangu. Asante kwa wema wako katika maisha yangu. Asante kwa uzuri wako katika maisha yangu. Una jambo la kumwambia Mungu la shukrani. Una uwezo wa kumwambia Mungu asante. Mwambie Mungu asante, asante, asante. Asante kwa kuwa leo hii nimeona wema wako. Lakini kama hujaambiwa, endelea kupush, endelea kupush, endelea kupush. Endelea kupush kwa ajili ya muujiza wako. Endelea kupush kwa ajili ya muujiza wako. Endelea kupush. Mwambie Mungu leo hii siondoke. Siondoke bila muujiza wangu. Kama namna ambavyo ulifanya instant na yule mwanamke. Hakukaa siku tatu akaona muujiza. Hakukaa siku mbili kuona muujiza. Lakini ndani ya siku moja, ndani ya dakika chache, Bwana aliona breakthrough. Mwambie Mungu leo hii sisubiri kesho, sisubiri kesho kutwa. Ninataka muujiza wangu leo hii, Bwana. Leo hii nataka muujiza wangu. Dakika hizi Mungu nataka muujiza wangu. Saa hii Bwana nataka muujiza wangu. Mungu nataka hiyo breakthrough, Bwana. Ule mshahara ambao Mungu nimekuwa nikisubiria muda mrefu. Bwana ameniambia atanipa, lakini muda mrefu. Mungu nahitaji breakthrough. Ya kwamba Mungu ni haki yangu kupata malipo, lakini Mungu amesema hakuna malipo, kuna delay. Mungu leo hii ile haki yangu Bwana malipo. Leo hii ninavyotoka hapa Bwana, nikaona mabadiliko Bwana kwenye akaunti yangu, nikaona mabadiliko kwenye akaunti yangu, nikaona mabadiliko kwenye akaunti yangu. Mungu mimi sitaki Jumanne, sitaki Jumatatu. Mungu najua unaweza kuzungumza na kina Farao, hata kama amelala Bwana, hata kama ameketi Bwana, leo hii Bwana, ile breakthrough yangu ya uchumi, ile breakthrough yangu Bwana nimekuwa nikisubiri muda mrefu. Tazama nimefanya kazi hawajanilipa. Kila ambaye anahusika kwa ajili ya kunilipa Bwana, mguse, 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 mguse saa hii Bwana. Unavyonigusa mguse, unavyonigusa mguse Bwana. Ile breakthrough ya uchumi wangu, ile breakthrough ya uchumi wangu Bwana. Lakini Mungu nakusia Mungu, yule ambaye anatakiwa kunipa promotion Bwana, asikae kimya, asikae kimya, asikae kimya. Yule ambaye Mungu anatakiwa niingie partnership naye kwenye kampuni yangu, Mungu mguse, mguse Bwana, mguse Bwana, mguse Bwana, mguse Bwana, kokote alipo Bwana mguse. Lakini Mungu nakusihi, jina langu liende mbali ya Bwana, jina langu Mungu liende mbali, ya kwamba Mungu likajulikane pale ambapo Mungu msaada unahitajika, na kampuni yangu ina uwezo wa kusaidia, biashara yangu inaweza kusaidia Bwana. Mungu nikumbuke, Baba nikumbuke, Mungu nikumbuke, Baba nikumbuke, pale ambapo Mungu akina Isaka watahitaji wake Bwana. Mungu nikumbuke, Baba nikumbuke, pale ambapo Mungu akina Rebeka watahitaji waume Bwana. Mungu nikumbuke, kumbuka ndoa yangu, kumbuka ndoa yangu, kumbuka ndoa yangu, ya kwamba Mungu jina langu lipite, jina langu lipite. Msimu wa ndoa Mungu ukifika, jina langu lipite, jina langu lipite. Bwana nakusihi siku ya leo, nakusihi juu ya maisha yangu, nakusihi juu ya kazi yangu, nakusihi juu ya afya yangu, ya kwamba Mungu leo hii nisitoke kama nilivyokuja. You are going to join with me to thank God. God, I thank you. Mungu asante. Simama hapo ulipo. Mwambie Mungu asante. Asante kwa wema wako katika maisha yangu. I want you to stand up upo ulipo, mshukuru Mungu. Mshukuru Mungu. Hakika ni Mungu mwema. Hakika ni Mungu ambaye anastahili shukrani. Hakika ni Mungu ambaye anastahili shukrani kutoka kwetu. Mwambie Mungu asante. Asante kwa wema wako leo hii nimeuona. Asante kwa ukuu wako ambao Mungu leo hii nimeona katika maisha yangu. Asante, sijawahi kuguswa namna hii Bwana. Lakini najua kwamba mguso wa leo una breakthrough kwa kuwa neno Mungu nimelipokea. Imani yangu Mungu umeisogeza. Na kupitia hiyo imani Mungu najua na breakthrough katika maisha yangu. Mungu asante. Asante Mungu. Asante kwa kuwa ni mwema. Asante kwa kuwa ninajua kwamba Mungu kwa kweli sistahili, lakini Mungu kwa kuwa ni Baba, kwa kuwa ni Mungu mwenye nguvu, kwa kuwa ni Mungu ambaye sio mchoyo. Mungu hii leo hii nasema asante. Asante kwa wema wako Mungu katika maisha yangu. Asante kwa kunivusha. Asante kwa kunipenda. Asante kwa kunitetea. Mungu nasema asante. Ninaamini kwamba unaweza kumwambia Mungu asante. Unaweza kusema jambo mbele ya Mungu, unaweza kumpigia makofi, unaweza kumshangilia, unaweza kuthibitisha kwake kwamba moyo wako umejaa shukurani.
Kuthibitisha kwake kwamba namna gani ambavyo anakupenda, lakini unampenda kwa wema wake katika maisha yako. Mshukuru Mungu, mshukuru Mungu, mshukuru Mungu. Mshangilie Bwana Yesu kwa wema wake. Mshangilie Bwana Yesu kwa wema wake. Mshangilie Bwana Yesu kwa wema wake. Mshangilie, mshangilie. He is worthy to be praised. He is worthy of our worship. He is worthy of our praise. He is worthy of our thanks. We are worthy. He is worthy, and we are worthy to praise him. He has qualified us to praise him, praise him, praise him, thank him. He's worthy, he's worthy, he's worthy. Glorify his mighty name. Glorify his mighty man. Praise him for his goodness. Praise him for his mighty power. Praise him because you know he's worthy of your praise. He's worthy of your praise. He's worthy of your honor. He's worthy of your honor. He's worthy of your praise. I want you to worship him and praise him. Say something to him. Mwambie jambo. Mwambie Mungu asante. Asante because you are worthy, you are worthy, you are worthy, you are worthy. Mungu, mimi sistahili, lakini leo hii umeniheshimisha katikati ya wengi. Mungu, you are worthy of my praise. Thank you, Father, for your faithfulness. Thank you, God, for your faithfulness to me. Baba, tunasema asante. Asante kwa wema wako. Asante kwa wema wako katika maisha yetu. Asante kwa yote ambayo Mungu umefanya. Tunakushangilia Bwana kwa wema wako na ukuu wako katika maisha yetu.
Mshangilie Bwana, mshangilie Bwana, mshangilie Bwana. Mtukuze yeye, mtukuze yeye, mtukuze yeye. Bwana Yesu asifiwe. Nataka tukacheze pambio zuri kabisa. Bwana Yesu asifiwe. Maana tumeshinda. Jina la Bwana libarikiwe. Maana tumefanyaje? Nataka ile pambio zuri kabisa. Unajua tunachezaga wapi?
Nisikie washindi wakimshangilia Bwana. Sijasikia washindi wakimshangilia Bwana. Sijakusikia bado, ongeza na vigelegele. Watoto wa Roki munachezeaga wapi? Sijakuona tena. Namna hii, twende. Sijakuona hapo. Ale watoto wa Roki, munachezeaga wapi? Sijakuona. Chuchukuchuchu. Watoto wa Roki munachezeaga wapi? Alecheza tuone, alecheza tuone, alecheza tuone. Cheza, sijakuona. Ala la la. Cheza tuone, cheza tuone, cheza tuone, cheza twende. Washindi sijawaona. Hey, shuka kidogo. Ye kwa ajili ya nani? Hebu weka mikono yako namna hii. Twende. Yeye na katikati. Ale macho. Ye matanango. Yeye na katikati. Ale macho. Sijaona bado, sijaona bado. Sijaona watu ambao wameniolewa. Ale macho. Yeah, ale machozi. Se nifike mbinguni nimwone Elia. Nifike
Haleluya. Uko na keti kwenye kiti chako. Haleluya. Unachezeaga wapi? Unachezeaga wapi? Shuka tena. Haleluya. Nyosha mkono wako juu. Bwana Mungu akubarikie na akulinde. Bwana akuangazie nuru za uso wake na akufadhili. Bwana akuinulie uso wake na akupe amani. Be protected katika wiki yote hii. Be covered katika wiki yote hii. Tunaiweka wakfu wiki hii kwa jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen. Nendeni kwa amani ya Bwana.